Naitwa Rachel Mwalukasa, ni mkurugenzi mtendaji wa shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost. Kwa nini tumehudhuria kwenye hii kampeni ya Save the Boy Child? Kama shule yetu inavyojieleza, sisi ni shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost. Kwa hiyo tumeona hili jina linaendana na dhima yetu nzima ya kwamba tunataka tumtoe mtoto wa kiume mahali anakoonekana anazama ili tumuokoe. Na tumegundua kutokana na hii kampeni leo, nimejifunza mengi sana kwamba kumbe kuzama kwa mtoto wa kiume kumetokea katika level ya familia, ndio mwanzo hasa wa uharibifu ulipoanzia. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa kiume anapoanza kubadilika kibiolojia na kubalehe, hapati mtu maalumu wa kumwelekeza. Wakati mtoto wa kike anapoingia kwenye hiyo mabadiliko ya kimwili, anapata attention kutoka kote. Baba anaanza kumwambia mama, unaona binti yetu amekuwa sasa, kwa hiyo hebu kaa naye vizuri ajiangalie. Na mama naye anamuita binti, anaanza kumwambia sasa, wewe umevunja ungo, unatakiwa ujiangalie, usicheze na wavulana, kuna kupata mimba, kuna nini. Anaelekezwa mambo mengi sana, ujitunze, uwe msafi. Lakini kijana wa kiume anapoanza kuingia balehe, hana mtu wa kukaa naye. Baba hamwiti akamwambia, mwanangu, naona kuna mabadiliko, kisauti chako kimeanza kuwa kikubwa kikubwa, kigumu kigumu, ujue mambo yanaanza kuja, utaanza kuwa na matamanio, utaanza kuwa hivi, lakini ujichunge sana, kwa sababu kuna kupata magonjwa, kuna hapati huo muda. Kwa hiyo matokeo yake anaenda kuongea na wenzake wa mitaani kwamba mi usiku nimefanya hivi, nimeota hiki, nimefanya nini. Mwenzake anamwambia ukishafanya hivyo tafuta demu nini na nini, mambo yote hayo yataisha. Anaanza sasa kuwa hana mwelekeo, anakuwa na vishawishi, anaenda kutongoza ovyo. Anayemtongoza kishaambiwa usicheze na wavulana. Kwa hiyo matokeo yake kubakana kunaanza, kulazimishana. Akienda huko anaambiwa ukishaona hivyo wewe vuta kidogo bangi utapata usingizi vizuri.